Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Aliyekuwa makamu wa rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa amehutubia taifa muda mfupi baada ya kurejea nchini. Anasubiria kuapishwa katika siku mbili zijazo kama kaimu rais wa Zimbabwe. Aliyekuwa kamanda wa jeshi la Waserbia wa Bosnia Ratko Mladic amepewa kifungo cha maisha baada ya kukutwa na hatia ya mauaji ya kimbari wakati wa vita vya Bosnia miaka ya 90. Video imetolewa kuonyesha mwanajeshi wa Korea Kaskazini akijaribu kukwepa na kukimbilia usalama nchi jirani ya Korea Kusini. Wanajeshi wao walimfyatulia risasi kujaribu kumzuia.
Je, wazito wengine watazama kwenye hatua ya makundi ligi ya klabu bingwa Ulaya? Mtanange mkubwa usiku huu uko mjini Turin kati ya Juventus na Barcelona, huku mabingwa wa Italia wakihitaji muujiza ili kusonga mbele hatua ya 16 bora.
Naam, hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea nusu saa ya habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Mimi ni Dayo Yusuf nikiwa hapa London. Makamu wa rais wa zamani wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa amewasili nchini mwake siku mbili kabla ya kuapishwa kwake kuwa kiongozi wa nchi hiyo. Amekutana na maafisa wa chama cha ZANU-PF muda mfupi baada ya kurejea kutoka Afrika Kusini alikokimbilia tangu alipofukuzwa kazi na Robert Mugabe. Hatua hiyo ilisababisha jeshi kuingilia kati na hatimaye kumlazimisha Mugabe kujiuzulu Jumanne wiki hii. Muda mfupi uliopita aliwahutubia wa Zimbabwe.
Today we are witnessing
Leo tunashuhudia mwanzo wa demokrasia mpya inajitokeza katika nchi yetu.
our country. I wish also
Ningelipenda pia kuwashukuru namna vikosi vyetu vya ulinzi
in which our defense forces under the leadership of General Chiwenga
chini ya uongozi wa Jenerali Chiwenga waliweza kusimamia utaratibu huu kwa amani sana.
able to manage this process very peacefully.
Wakati huo huo, mwandishi wa BBC nchini Zimbabwe anasema kwamba picha rasmi za Bwana Mugabe zimechanwa chanwa kutoka kwenye kuta za afisi na maduka. Zawadi Machibi anasimulia taarifa hii.
Asubuhi ya leo ilikuwa ni siku mpya, hatua nyingine kwa Wazimbabwe, wakati nchi yao ikianza siku ya kwanza bila Robert Mugabe kama mtawala wa maisha yao yote. Kuwa na vichwa hivi vya habari haingewezekana mpaka siku chache zilizopita. Sasa wanajadili kuinuka na kuanguka kwa rais ambaye hatimaye ameondolewa madarakani.
What happened before is
Kilichotokea huko nyuma sasa ni historia. Tunachohitaji ni kusameheana na kujenga nchi hii tena, kuleta utulivu na umoja.
Awali mamia walisubiri kwa saa kadhaa katika uwanja wa ndege kukutana na Emmerson Mnangagwa ambaye sasa amesharejea nchini. Kabla aondoke Afrika Kusini, alitoa taarifa akiwataka Wazimbabwe kuungana na kuijenga nchi yao. Mnangagwa alikimbilia Afrika Kusini baada ya kufukuzwa umakamu wa rais wiki mbili zilizopita. Baadhi yao katika makao makuu ya chama cha ZANU-PF walishangilia wakiwa na kikaragosi cha mamba kuashiria jina lake maarufu la utani la Mamba. Mnangagwa mwanzoni akiwa kipenzi cha Rais Mugabe kama naibu wake wa kuaminiwa, alifukuzwa kazi mapema mwezi huu kulazimisha urithishwaji wa madaraka kirahisi kwa Grace Mugabe mkewe. Mpango huo ulitibuka kwa namna ya kushangaza, lakini kiongozi ajaye ambaye ataapishwa rasmi siku ya Ijumaa sasa atakuwa kwenye shinikizo kubwa la kukabiliana na ukandamizaji na rushwa. Upinzani unataka uchaguzi ujao ambao unatarajiwa kufanyika mwakani uwe huru na haki.
My hope and wish is that we are able to craft
Ni matumaini na matarajio yangu kutakuwa na dira thabiti ya mabadiliko kuelekea uchaguzi ujao ambao utaleta mageuzi na swala la uchaguzi huru na haki kulingana na katiba.
as per the Constitution.
Kwa Wazimbabwe wengi, makundi ya upinzani na mataifa ya nje, huu ni wakati usiojulikana.
And if we have
Na kuthibitisha hayo kutahitajika muda kabla ya kushuhudia miongo kadhaa ya ghasia na kasumba ya kutoheshimu sheria kuwa vimeondoka kabisa. Zawadi Machibya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata pia kupitia simu yako mkononi bbcswahili.com. Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Rex Tillerson ameshutumu jeshi la Myanmar kwa kutekeleza mauaji ya kimbari dhidi ya Waislamu wa Rohingya. Bwana Tillerson amesema nchi ya Marekani inazingatia kuweka vikwazo vinavyowalenga waliohusika. Kupitia taarifa alisema kwamba Warohingya wamekabiliwa na mateso mabaya. Rais Putin ameongoza kikao na wenzake kutoka Iran na Uturuki katika mkutano kuhusu Syria kwa lengo la kutafuta suluhu la kisiasa katika mgogoro unaoendelea. Alisema watatu hao wamekubaliana kuhusu wazo la kufanya mkutano wa raia wa Syria kama moja ya hatua ya kwanza katika kuanzisha mazungumzo ya jaribio la kukomesha vita. Muungano wa wapiganaji unaoongozwa na Saudi wanaopigana dhidi ya waasi wa Kihuthi huko Yemen umesema kwamba utafungua bandari muhimu na uwanja wa ndege wa Sanaa ili kuruhusu misaada kufikishwa siku ya Alhamis. Muungano huo umesema utaruhusu bandari ya Hudeida kwenye bahari ya Sham kupokea msaada wa chakula na misaada ya kibinadamu. Naam, aliyekuwa kamanda wa jeshi la Waserbia wa Bosnia Ratko Mladic amekutwa na hatia ya mauaji ya kimbari na vitendo vya uhalifu dhidi ya binadamu wakati wa vita ya Bosnia zaidi ya miaka 20 iliyopita. Mladic mwenye umri wa miaka 74 amehukumiwa kifungo cha maisha jela na mahakama ya kimataifa baada ya kesi iliyochukua muda wa miaka 6. Jaji alisema vitendo vyake vya uhalifu vimo miongoni mwa aina ya uovu mkubwa kabisa ujulikanao na binadamu. Chama Omar Matata anaeleza.
And sit down, please.
Alidhamiria sana kubishana, akikataa kumsikiliza jaji, lakini yeye siyo tena mwenye mamlaka makubwa mahakamani. Baada ya miaka 16 ya kujificha, Ratko Mladic hakuweza kuepuka hukumu hii.
If you continue like this,
Alionekana na hatia ya makosa 10 kati ya 11.
guilty as a member of various joint criminal enterprises.
Ana hatia zifuatazo za pamoja, tukianzia na shtaka la pili, mauaji ya kimbari. Shtaka la tatu, utesaji, uhalifu dhidi ya binadamu. Shtaka la nne, uangamizaji, uhalifu dhidi ya binadamu.
Nje ya mahakama kuna walionusurika waliokuja kutoka Bosnia. Upiganiaji huu wa haki umewapa kitu cha kuwafanya waendelee kuishi baada ya familia zao kuangamizwa. Ratko Mladic aliongoza binafsi mashambulio dhidi ya mji mkuu Sarajevo. Alihusika katika kuchagua sehemu za kushambulia na aliyaongoza majeshi yake kutoka maeneo jirani ya Waserbia. Uzingiraji ulichukua muda wa zaidi ya miaka 3 na kusababisha zaidi ya watu 10,000, wengi wao raia na watoto wengi kufa. Hapa jenerali huyu mkakamavu anaweza kuonekana akiwahakikishia watu kuwa hawatadhurika kabla ya watu na watoto wenye umri wa miaka 12 kuchukuliwa na kupelekwa kwenye kambi za mauaji. Hakuna mtu anayeweza kuwa na uhakika hasa ni watu wangapi walikufa Srebrenica. Makaburi ya halaiki ya watu yalifukuliwa na majeshi ya Waserb katika jitihada ya kuficha vitendo vyao vya uhalifu. Waathiriwa 6,000 miongoni mwa waathiriwa wote wamezikwa hapa na Potočari, mahala ambako walitafuta hifadhi ya Umoja wa Mataifa katika kile kilichodhaniwa kuwa eneo la usalama. Ratko Mladic alikuwa mwanzilishi wa yote haya. Nchini Serbia, ndugu wa wale waliokufa katika mauaji ya watu wengi Srebrenica walionyesha hisia zao kutokana na hukumu ya mahakama ya Umoja wa Mataifa. Wengi wanatumai hukumu hii ya kifungo cha maisha na jinsi Mladic alivyofanya mahakamani kutamaanisha kuwa atakumbukwa katika historia kuwa ni mwoga ambaye katika nyakati hizo za mwisho hakuweza kuvikabili vitendo vyake mwenyewe vya uhalifu. Chama Omari Matata, BBC.
Na matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu ambayo maridadi kabisa pale bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Dayo Yusuf.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ukiwa nami Dayo Yusuf. Habari kuu usiku huu: Emmerson Mnangagwa anayetarajiwa kuapishwa kuwa rais mpya wa Zimbabwe siku ya Ijumaa amewahutubia wafuasi wake mjini Harare kufuatia kurejea kwake nchini Afrika Kusini alikotorokea. Amewaambia kwamba walikuwa wanashuhudia mwanzo wa demokrasia mpya baada ya kuondolewa kwa Robert Mugabe. Aliyekuwa kamanda wa jeshi la Waserbia wa Bosnia Ratko Mladic amekutwa na hatia ya mauaji ya kimbari na vitendo vya uhalifu dhidi ya binadamu wakati wa vita vya Bosnia zaidi ya miaka 20 iliyopita. Mladic mwenye umri wa miaka 74 amehukumiwa kifungo cha maisha jela na mahakama ya kimataifa baada ya kesi iliyochukua muda wa miaka 6. Na picha za kipekee zimenaswa zimeonyesha mwanajeshi wa Korea Kaskazini akitoroka kuingia Korea Kusini. Wakati akikimbia mpakani, wanajeshi wa Korea Kaskazini walimfyatulia risasi mara kadhaa na kumjeruhi. Kikosi cha Umoja wa Mataifa katika eneo hilo kinasema tukio hilo ni kinyume cha makubaliano ya kutotumia silaha katika eneo hilo. Suluma Kasim anatuarifu.
Juhudi za mtu huyu kujipatia uhuru zilinaswa katika video hii. Kutoka upande wa Korea Kaskazini, mwanajeshi huyu yuko mbioni katika eneo ambalo halina wanajeshi. Kila anapopita mtu anajaribu kumsimamisha, lakini hatari kubwa zaidi bado ilikuwa inamsubiri katika eneo linalogawanya Korea Kaskazini na Korea Kusini. Eneo hili linatawaliwa kwa sheria kali na kwa msaliti yoyote ni hatari kubwa sana. Hadi sasa wanajeshi wa Korea Kaskazini washagundua kinachoendelea. Ndiyo mara ya tatu mmoja wao amejaribu kusaliti nchi kwa njia hii katika muda wa miaka 60 na wameazimia kumzuia. Msaliti huyu ameacha gari lake na anakimbia mpaka ambao hauonekani kwenye video, lakini upo nyuma ya mti huu. Wanajeshi wanafyatua risasi mara kadhaa. Kwa wachunguzi wa Umoja Mataifa, huu ndio wakati risasi zilivyofuatiliwa mpakani, na kwa sekunde chache mmoja wa walinzi pia anavuka mpaka, lakini ghafla anaonekana kutambua makosa yake. Wasijui la kufanya, wanajeshi wamekusanyika upande wao wakitizama tu, wamempoteza mmoja wao. Msaliti amejeruhiwa vibaya, alipigwa risasi kama mara 5. Picha zinabadilika hapa. Huu sasa ni upande wa Korea Kusini. Wanajeshi hapa wanaonekana wakitambaa kuelekea aliko. Hakuna muda kwa uangalifu. Yote haya yanachukua muda dakika 45. Hakuna aliyefariki. Suluma Kasim, BBC.
Naam, wengi watakubaliana nami kwamba watoto wanatumia muda mwingi ndani ya nyumba wakitazama TV tu au kucheza michezo ya video. Wazazi katika kuwakinga watoto mara nyingi hawatoi ruhusa kwa watoto wao kutoka nje kucheza. Esther Kahumbi anaarifu kuhusu mpango ambao pengine huenda ukabadilisha yote hayo.
Ni barabara katika mtaa mmoja mjini Toronto. Watoto wanacheza na kufurahia pamoja. Wanaweza kucheza barabarani hapa kwa sababu kila wiki kwa saa 4 magari hayaruhusiwi kwenye barabara hii ambayo ni moja ya 7 ambazo zimekamilisha miezi 6 ya majaribio ya mpango huu. Lengo ni kuwapatia watoto nafasi ya kucheza nje kama ilivyokuwa zamani. Ni wazo ambalo limeanza kushika kasi kote duniani. Mpango huu nchini Canada uliongozwa na mpango kama huu mjini Bristol hapa Uingereza. Watoto wanacheza katika barabara hii kwa saa 2 kila Jumanne. Kulingana na waandalizi, manufaa sio tu kwa watoto.
Hapo awali hatukufahamiana na majirani wetu wa upande mwingine wa barabara. Kwa hivyo imetuleta pamoja kama jamii, na watoto wamepata marafiki wapya na sasa wanacheza pamoja.
Wanasayansi wamefanyia uchunguzi mpango huu na wanasema una manufaa ya kiafya pia kwa watoto. Mitaa mingi Uingereza pia imeanza kuiga, na yote ni kwa sababu ya mwanamke huyu aliyeanzisha mpango huu wa kucheza barabarani Bristol.
Our children were not getting outside enough, they were not physically active enough.
Watoto wetu hawakuwa wanatoka nje kucheza, na tuliona kumbe tuna nafasi nje tu ya milango yetu ambayo hatukuweza kuitumia.
And we saw that we had this great space immediately outside their front doors, but they couldn't use it.
Zaidi ya mamlaka 40 za manispaa hapa Uingereza sasa zinaunga mkono mpango huu ambao sasa umevuka mipaka. Esther Kahumbi, BBC.
Naam, bila shaka tukumbusha utamu wa siku zetu hizo tukicheza nje. Lakini sasa tunaungana naye Anisha Otieno ambaye ni mshauri wa malezi ya watoto akiwa mjini Nakuru nchini Kenya ili kuzungumza zaidi kuhusu swala hili. Karibu sana Anisha.
Kwanza, ni nini umuhimu wa watoto kucheza nje na kujumuika na watoto wengine?
Asante sana. Umuhimu wa watoto kutoka nje ni kwamba tukiangalia malezi ya watoto, mtoto anahitaji kuwa na maendeleo kiakili, kiafya, kihisia na pia kijamii. Na kwa lugha ya kimombo tunasema motor development. Mtoto anapotoka nje, anaweza pata kuwa na fursa nzuri ya kufanya mazoezi katika misuli yake ili aweze kukua na kumsaidia mwili yake anapokuwa. Na pia anapotoka nje kucheza na wenzake, anaweza kupata ule uhusiano, anaweza kuwa na ujuzi wa kuhusiana na watu wengine, kujua hisia za watoto wengine ili aweze kujua jinsi ya kurelate na wengine, kurelate na
Naam. Katika mahusiano na watoto. Lakini hili ni jambo ambalo bila shaka hata wazazi wetu na wazee wetu na tangu wazee wetu na kana, ikawaje sasa kwa wanasayansi ndio waje tuambie kwamba hoji kwamba kumpatia mtoto uliopenda zaidi, lakini hatuna muda. Naam, katika ligi kuu ya England, mshambuliaji huyu wa Everton amekuwa mchezaji wa kwanza kuadhibiwa. Naam, karibu tena Dira ya Dunia, twende michezoni sasa.
Hiyo. Miraji Kibinda anahisi kwamba ni jambo zuri, kwani watakuwa na tabia nzuri kutoka kwa wazazi wao badala ya kwenda kuchukua tabia ajabu kwa wazao nje. Na wewe pia za michezo, picha na video. Naam, hatimaye hebu tizama hapa mapambo ya taa za magari ya polisi. Ni ujumbe hapo kwa wa kirafiki ambao unatumwa na polisi kwa watoto wagonjwa walioko hospitalini. Tutizame hizi picha. Maafisa kadhaa wamejitokeza kumulika taa zao ambazo kawaida zinatumiwa wakati wa dharura, lakini ujumbe huu ulikuwa kuwatakia usiku mwema watoto hao katika hospitali ya Arnold Palmer mjini Orlando. Watoto nao walijibu kwa kuchezesha mwanga wa tochi zao wakitoa shukrani kwa polisi. Polisi wanasema kwamba imekuwa ikiwasaidia watoto hao kupata angalau tabasamu.
Kwa mtoto ukiona polisi unakimbia, wale wanacheza.
Unakimbia, lakini hao wanacheza na polisi. Tutakomea hapa, tuonane kesho. Maasalam.
Siku mwema.